Mtazamaji, hebu fikiria mtu kufika umri wa kuoa lakini hawezi kupata mchumba, na hata akipata anamtoroka kutokana na hali yake ya ulemavu. Basi ndo hali ilivyo katika kijiji kimoja huko Mitaboni, kaunti ya Machakos. Kilomita kama 10 hivi kutoka Machakos, unakumbana na familia ya Matheka. Walizaliwa vema wakakulia, lakini kumekuwa na changamoto kwamba wakishakuwa watu wazima wanaanza kutambaa, wanatelekezwa na jamii na umaskini ambao umepenyeza mipaka.
Hiyo kazi ya kuendesha tingatinga nikajua, na wakati niliachwa na hiyo tingatinga niliambiwa kwenda ukalime. Wakati nilienda kulima nikanyanga hiyo kilashi ya tingatinga ni ngumu sana, nikanyanga miguu inakataa, nikanyanga nikavuruta ndani ili niweke ile inaitwa ngea, mguu nakataa.
Hii ugonjwa ikishika hata mtoto dhani huwezi ukaeleza juu hii ni kitu inakuja tu automatic, huwezi ukaeleza.
Ndugu hawa wawili, Michael Matheka na Mutunga Matheka, maisha yao yamekuwa hivi kwa miaka zaidi ya 10 sasa. Naye mjukuu wa hapa, licha ya kwamba hawezi kutembea, pia amepoteza uwezo wa kuona.
Anatuona asaidie tu hao watu kwa chakula na awasaidie venye tu wanaweza saidiwa, waende hospitali waangaliwe ni nini ilifanyika.
Kulingana na madaktari, ni hali ambayo haieleweki, lakini kuna uwezekano kwa watu kama hawa kupendwa na kuonyeshwa mapenzi ya dhati bila kutelekezwa katika jamii, kwani inafaa kuchukuliwa kama ulemavu wowote. Katiba ya Kenya kipengee cha 14 inaeleza kuwa watu wanaotaka kazi wanafaa kukabidhiwa. Je, kama hawa watahusishwa vipi?
Our vision is to empower them now economically by training them to have skills for economic empowerment, and also to get capital to help them start their own business.
Ripoti ya shirika la UNESCO Disemba mwaka 2022 inaeleza kuwa asilimia 20 ya watu maskini zaidi duniani wana aina fulani ya ulemavu. Familia ya Matheka ikionyesha taswira ya mambo yalivyo nchini, hivyo wanafaa kushirikishwa katika utekelezwaji wa azma ya maendeleo nchini. Nikiripotia K24, mimi Electin Odera.